Kuna Mr. Chopra mzee wa nile na yane gwagude ntema paku paku na sala meno ndachika. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa kabisa. Unajisikiaje siku ya leo kuja kutizama mchezo wa siku ya leo?
Mimi nilikuja kutizama kwa sababu kutoa upweke wenyewe.
Ya upweke tu. Na nakubali sana mambo yako.
Ya, unajua nyumbani nafungia yoyote, sijana plan yote ya kufanya ya kuandaa ngoma. Nikaja kujipotezea kwanza mawazo.
Haujakuwa na plan yoyote ya kuandaa ngoma. Kwa sababu gani?
Ila nilikuwa leo kwa leo.
Kwa leo. Yaani kila siku unakuwa
Na ila kuna jamaa mmoja ambaye nimemkubali sana hapo wa R1 ambao anatengeneza kama Jude Bellingham. Maana kwa sababu mimi nina Jude, yani mimi nampenda Jude sana.
Yule jamaa imekubali sana.
Nimemkubali sana maana namba 5 hivi.
Ambaye anamfahamu sana yule jamaa.
Yeah. Na hata ukimtafuta final interview itaweza kuwa vizuri sana.
Utafanya naye interview?
Wewe.
Mimi? Mimi hapana, mimi nimetafuta wewe. Kwa sababu nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Kwa sasa hivi unafikiria kitu gani kuhusiana na muziki?
Mimi kuna vitu vingi tu na kwenye kundi langu la Tigers Music tunaandaa vingi tu, na sisi siku ya pili hapa tunaingia studio kurekodi song moja.
Tigers Music mpaka sasa hivi bado mnaimba.
Tunaimba.
Nimeangalia kabisa suruali umechukua shilingi ngapi?
Yes, right.
Inachukua shilingi ngapi?
20,000 tu.
20,000 kabisa.
20,000.
Ukiangalia na hii hapa imechukua shilingi ngapi?
Hii hapa 10,000.
10,000. Na hii cheni, cheni nzuri sana. Wewe ni Mkristo?
Cheni, mimi ni Mroman.
Nimeona kabisa cheni 5,000.
Cheni imechukua 5,000.
Kwa hiyo hicho kiatu hapa, hicho kiatu shilingi ngapi?
Saa hapa. Hiki 40,000.
Saa
Saa 50.
50,000.
50.
Sadaka unatoa shilingi ngapi?
Sadaka mimi natoaga hata 200, 500, 1,000, zote zinaenda kufanya nini?
Uhakika kabisa, unatolea Mungu 200.
Ya, si wali wao ukaona ule Yesu alionyeshaga ule ambaye ametolea hela ndogo kanisani kulala.
Wewe Yesu ulimuona wapi Mr.
Kwenye filamu, kwenye filamu.
Chopra? Yaani wewe Yesu kwenye filamu akija hapa wanamkubali yule.
Kwenye filamu. Ile si kama vile story kama vile unavyokuwa unafundisha shuleni. Yeah.
Yaani zile ni kama story tu.
Story kama vile wanakumbushia kitu fulani.
Lakini yule Yesu ukimwota Yesu unamuota Yesu wa design gani?
Mimi nikimuota Yesu, namuota Yesu kama babu yangu tu.
Kama babu yako ndio Yesu hapana kuja. Kwa upande wako nimeona umevaa vitu vingi sana vya gharama. Ni kwamba Uptime Tigers Music kama mnafanya kazi yenu. Mna project gani ambayo mnaandaa kama Tigers Music na mashabiki zenu mnaweza kuambia neno gani?
Ya mimi nitasema mimi sitaki kuficha, ni ngoma moja tu ambayo inahusiana na mambo kwa chikachika tu. Inakuja soon. Yaani inahusiana na mambo kwa chikachika na kama majozi majozi fulani. Ni ngoma nzuri tu ya mapenzi.
Na ni kitu gani kilichokuvutia wewe kwenda kwenye mziki na si kwenda katika harakati ya kucheza mpira? Maana nilishuhudia siku za nyuma hapo ni kwamba ulikuwepo na kipaji kizuri sana
Cha kuimba ama cha kucheza.
cha kucheza mpira.
Mimi nimeona kwenye mpira kweli kuko vizuri, ila nilikimbia kuumia umia. Maana hapa nina maumivu ya vitu ambavyo nimeumia kwenye mpira ndio nimekimbia.
Nimeona kabisa, nimeona.
Hivyo.
Yaani ndio kitu ambacho ulikimbia.
Ndio.
Ukaja kujikuta vipaji ni viwili ndani yako, ukachagua cha mpira, cha kuimba, sio kwenye mpira.
Nikachagua cha kuimba. Ila hata kwenye mpira tunagusa.
Kwa hiyo sasa hivi katika ngoma ambayo iliwatoa nyinyi na kujulikana hapa kambini ni ngoma gani ambayo unakumbuka sana?
Kwa good.
Egwagude.
Ila
Unaweza ukatupashia verse moja ya Egwagude?
wakati wengi.
Ile verse ambayo ulipigaga ile. Hata kwanza tu nikusaidie. Mtema paku paku nasala meno ndoch.
Nasala nachika.
Anjijane dele. Ile ngoma ni kwamba ulikubali sana kwa upande wako.
Ilikuwa ngoma nzuri sana.
Sasa kama wewe msanii ambao uko kwenye Tigers Music, wewe na pamoja na inaitwa Grand Music, mna ushirikiano gani hapo kati ya Tigers Music?
Sisi bado tunaishi kama ndugu wote, kama sio ni ndugu tu, hatuwezi tukatengana kwa sababu kila mtu anafanya kazi yake ndio tuachane.
Mnaishi kama ndugu.
Hapana, tuko na umoja, hakuna vifo yoyote pale.
Na tunasikia wasanii kambini ndio wanaongoza sana kupapa watoto wa 2000 mamimba hapa, watoto wa shule yani. Hiyo ni kweli au?
Ni kweli, ni kweli.
Ni kweli. Kitu gani ambacho kinafanya wasanii wanawake wengi sana wavutiwe na nyinyi?
Wanavutiwa na kazi ambayo wanafanya wasanii.
Wanavutiwa na kazi ambayo mnafanya. Kwa hiyo mabinti wengi sana hapa kambini wanavutiwa na muziki na sio mambo ya mpira kama hivi yani.
Wanavutiwa na vyote vile.
Kwa sababu tukiangalia vizuri sana nyinyi wanamuziki ndio mnapiga sana mamimba hapa. Na swala zima la kufungwa, nyinyi mnatengeneza mazingira gani ili mradi mtu asifungwe, anapiga mimba asifungwe?
Ni pesa ndo zinaongea.
Hela ndio zinaongea, unakata rufaa sana.
Ni pesa. Ukiwa na pesa huwezi ukafungwa. Kama una pesa utafungwa.
Ni uhakika kabisa.
Uhakika ni kweli.
Basi neno moja kwa mashabiki zako wote hapa ambao wanakwenda kutazama katika nani ya Mauzo TV Classic.
Mimi nitasema wasisahau kufuatilia na ngoma zangu na TV Mauzo Classic, wasisahau kuifuatilia maana ni TV nzuri ambayo inatuletea taarifa za hapa kwetu kambini na sehemu mbalimbali.
Ngoma zako. Yeah. Mauzo Classic TV. Yeah. Yeah. Na kama leo hivi Follow amekuja hapa kusema kwamba eti mimi namhitaji Mr. Chopra amie kwenye Music, kwa upande wako unaweza kusema nini?
Mimi siwezi nikaenda.
Kwa nini?
Mimi sina kundi yangu.
Kundi lako.
Tiger.
Si ni hela? Wewe udeni na hela. Wewe unaelewa kwenye muziki kwa sababu ya hela, ndio kitu umeniambia hapo.
Hela, ila kwa sababu kwenye Tigers wananipa vizuri.
Kwa hiyo kwa kweli hauwezi ukaenda kule kwa follow.
Hapana.
Kwa nini?
Sitaki tu.
Lakini kwa nyago unafika.
Yao wote siwezi nikaenda.
Hauwezi ukaenda, unabaki wewe kama wewe.
Ila kwa sasa sote ni kundi moja tu tunaweza ni hivyo, sisi sote tuna umoja.
Bwana, ni kwamba nilikuwa naye msanii maarufu hapa kambini ambaye alifanya kazi nzuri sana katika mwimbo ule ni Anayegwagude, na sio tu huo, ni nyimbo nyingi sana, hata ile nyingine nyimbo ile inaitwaje ile nati ile.
Eshari norera.
Na we na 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 na. Ni kwamba huyu bwana alifanya ngoma nyingi sana hapa kambini na yupo kati ya wale wasanii ambao wanafanya kazi nzuri sana hapa kambini. Anashauria kitu kimoja kuhusiana na wewe mwingine ambaye uko hapo nyumbani haufanyi kazi, aidha unafanya kazi yako, ni kwamba kwa upande wao kama wasanii wanapata hela nyingi sana, si ndio hivyo baba?
Ndio.
Asante kwa muda wako bro.